Ushindi ambao wameupata Burna Boy na Wizkid kupitia tuzo za Grammy umekuwa ni story kubwa sana sasa hivi Afrika kwenye muziki. Wa Nigeria wanajivunia sana kuona kwamba wasanii wao wanawakilisha vizuri, na ukitembelea sasa hivi kwenye page nyingi sana za entertainment wamekuwa wakiongea kwa kiasi gani pengine huu mwaka umekuwa na mafanikio makubwa kwao. Kwanza kwa mtu kama Burna Boy na Wizkid kuchukua Grammy na wasanii wengine ambao wamefanya mengi makubwa kwa mwaka huu ukiwa bado uko mwanzoni kabisa. Sasa discussion hii pia imekuja Tanzania ambako kuna wasanii wameingia kujadili kwa nini pengine tunakwama, tunafeli wapi, sisi hatuwi nominated kwenye matuzo makubwa kama haya, kwa sababu unaelewa Grammy ni tuzo kubwa na zenye heshima zaidi duniani. Miongoni mwa wasanii ambao wamekuja front ni Wakazi, ambaye of course unafahamu siku zote amekuwa akijaribu kuweka mitazamo yake kwenye mambo mengi ya msingi ambayo yanahusu muziki. Na yeye alichokuja kuposti hapa ameweka screenshot za maelezo kuhusiana na album ya Burna Boy ambayo ndio imeshinda tuzo Twice as Tall. Kwenye caption ameandika Grammys, dream or reality, kwa maana ya kwamba ndoto ama uhalisia. Niliongea na Roma akasema mashabiki wanadai wasanii tunashindwa kupata tuzo kubwa sababu ya ushairi mbovu. Nikamwambia hawajui wasemalo. Ukweli ni kwamba Tanzania bado hatujaamua kufocus kwenye level hizo. Tukiamua tutachukua hatua stahiki za kufikia malengo. Afrika, Nigeria wanaongoza kwa ubishi, ila nadhani Tanzania ni wa pili tukiamua. Ila nashangaa why hatujaamua until now. Tumefocus on trending, views, kiki, bodyguards, entourage, ndumba, nani kajenga, nani kapanga, kanunua vijembe, nani ana mkwanja mrefu. Tumejitahidi hadi tumejulikana tupo, ila tunafeli kwenye kuwaaminisha tupo serious. Two things ama vitu viwili. Moja, tunahitaji kuwekeza kwenye quality production ili kazi zichukuliwe serious. Angalia production credit ya albums za Burna Boy ndio utajua why he is nominated and finally won. Pia tutoe albums, maana hicho ndio kigezo kikuu cha nomination. Tuanze kufanya live music production, sio tu kuperform bali studio recording. Tufanye udadisi kujua vigezo vinavyohitajika for nomination. Wengi hamjui Grammy lazima uwe academy member, ambapo ni dola 100 nomination unalipia na kuna forms unajaza. Tukifanya hayo ndoto zetu zitakuwa reality ama kweli. Mbili, tumepiga hatua ila bado tuna disadvantage kulinganisha na SA kwa maana ya South Africa ama Nigeria. Wamepenya zaidi na kuzoeleka na global stage. Lebo kubwa zinawafikishia kazi zao mahala husika na kulobi kolabu na artist wa kule zinawapa leverage. Nilimwambia Roma, imagine unatoa album Tongwe au kwa T-Touch, kolabo ni Dayna Nyange au ni Kimbishi, una submit Grammy mwenyewe. Nasty C yuko Def Jam Africa, Universal Music Group, ana kolabo na Rihanna, yake inapelekwa na Def Jam, unatoboaje? Tuna wasanii wetu wapo signed kwa hizo lebo, ila wachache na hawatoi kazi often. Kuna kasumba ya kurundikwa kwenye kategori moja Afrika nzima, Asia, Europe na South America. Kutoboa ni kazi. So hali isipo improve, ndoto zetu zitabaki kuwa ndoto. Inatia moyo albums zinatoka, ila tunahitaji kujenga mahusiano, kuboresha production, sio ushairi, na kufikisha kazi mahala husika. Ila tuzo zina siasa. Nas ndio kapata Grammy after 26 years. Beyonce anaongoza kwa nominations za Grammy, ila Rihanna anamzidi kuwa number one hits. Hits versus tuzo. Akaweka emoji kama anashangaa haelewi, au sio? So mwishoni amemalizia kama ulivyomsikia hapo kwamba tuzo pia zina propaganda, zina siasa nyingi sana. Ametolea mfano mzuri Nas ambaye ni rapper mkubwa na mkongwe wa muda mrefu kutoka nchini Marekani, lakini kwa mara ya kwanza tangu aanze muziki ndo ameshinda Grammy mwaka huu. Miaka yote hiyo ametoa albums kali, lakini hajawahi kushinda Grammy, mbali na kwamba alishawahi kuwa nominated mara kadhaa, au sio? Rihanna pia amemzungumzia hapo, ambaye ana hits nyingi zaidi, lakini ndo hivyo amezidiwa tuzo za Grammy na Beyonce. Kwa hiyo amejaribu kuweka mtazamo wake kuhusiana na nini ambacho anaona kifanyike ili kuweza kuondokana na hii kasumba ambayo ipo sasa hivi ya kuona kwamba tunashindwa kufikia katika hizo level za kupata tuzo ama kuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama hizi Grammy na tuzo nyingine. Na huo ni mtazamo wake wa kazi kwa experience ambayo anayo. Anadhani hivyo ni vitu ambavyo kama tukivifanyia kazi tunaweza tukasogea mbele. Lakini kiukweli tulizungumza mwaka jana, tukawa na discussion kubwa sana hapa, tukasema kwa nini pengine wa Nigeria wamekuwa wanapenya sana kwenye maeneo mengi. Nakumbuka nilifanya interview na msanii mchanga tu kutoka Nigeria wiki kadhaa zimepita, akaniambia kwamba yeye anachoamini wa Nigeria wapo kila mahali, yani wamepenya, wapo kila sehemu. Ukija Tanzania utakutana na wa Nigeria, ukienda Kenya utakuta wa Nigeria, South Africa, Marekani na nchi nyingine zote wapo wengi sana. Lakini kama haitoshi, Wanigeria wengi wapo katika nafasi za kuwapa connections wa Nigeria wenzao. Mfano mzuri, ukienda kwenye haya masuala ya sijui Grammy Academy, utakutana na wa Nigeria hopefully ambao wanafanya kazi huko na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni challenge moja kubwa sana ambayo kiukweli naweza kusema Vanessa pia aliwahi kuongea hichi kitu akasema bado still tunahitaji nguvu nyingine ya ziada kwa sababu tunafanya kazi nzuri, wasanii wetu wanafanya kazi safi. Kingine ambacho amekisema Wakazi hapa ni kutokana na lebo ambazo wasanii wetu hapo ni ndogo, kiasi kwamba tukipeleka kule leo msanii labda ametoka lebo A, akapeleka kazi zake ama akasubmit kazi zake kwenye tuzo za Grammy, alafu msanii ambaye anatoka sijui labda Universal Music, Sony Music anapelekewa, yani Sony tu ilivyo ukubwa wake inapeleka msanii, unafikiri nani atachukuliwa serious? Wewe ambaye umetoka kwenye lebo yako A ama yule ambaye amepelekwa na lebo kubwa kama Sony na zinginezo, Def Jam ambayo yuko Nasty C na zinginezo nyingi sana kubwa ambazo zimekuwa zikitengeneza na kutoa wasanii karibia mara zote na ni wasanii wakubwa, au sio? So imekuwa ni challenge kubwa sana ambayo kiukweli Wakazi amejaribu kueleza kwa namna yake, na imekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho sasa hivi kinazungumzwa sana huko mtandaoni. Inatia moyo kiukweli kwa sababu sasa hivi tunaona wimbi la wasanii wengi wanatoa albums. Wameachana na yale masuala ya kutoa single moja tu, kukaja utaratibu wa EPs kawa nyingi sana hapo katikati, lakini sasa hivi unaona watu wengi sana wameamua kuamka na kuachana na masuala ya kutoa EP singles. Mbali na kwamba EP bado zipo, lakini ongezeko la album limekuwa ni kubwa sana. Young Lunya pia ambaye hana muda mrefu kwenye muziki ameandika leo kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba alikuwa na mpango wa kuachia EP, lakini amebadili mawazo na badala yake anataka kuwapa mashabiki zake album. Kwa hiyo tupo katika sehemu nzuri kwa maana ya kutoa album. Je, album hizi tunazifanyaje? Production wise tukoje? Hapo ndipo challenge ambapo inakuja kwa maelezo haya ya Wakazi, kwa maana ya kwamba lebo zetu ni ndogo ambazo pengine zinatoa wasanii wetu, lakini pia kwenye album unakuta features ni za wasanii wa ndani, labda ukijitahidi sana umeenda Nigeria, hawa wa Nigeria ambao ndo wamejivika sura ya Afrika. Nakumbuka kuna siku nilikuwekea story hapa ya Mr Flavour ambaye alisema kwamba muziki wa Nigeria, Afrobeat wa Nigeria wameufanya kama ndo muziki ambao unaiwakilisha Afrika. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hata wasanii nao wa Nigeria wamekuwa wanajiposition kama ni wasanii ambao yani wao pekee ndo wanaoiwakilisha Afrika. Kwa hiyo kuna kazi kweli kweli kuweza kuvuka kwenye hii challenge na kuweza kusogea zaidi duniani, ila haimaanishi kwamba haiwezekani. Inawezekana kama tukiamua. Unaonaje mawazo haya ya Wakazi? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie mtazamo wako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Najua pia mashabiki wengi wa muziki hapa Tanzania wanaumia kuonekana kwamba kwa nini sisi hatupo kwenye level kama hizi za kuweza kupata tuzo kubwa kama Grammy na zinginezo. Nitapenda pia kuona reaction yako hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.